Tangu shule ya msingi walimu walikufundisha kuna irabu tano: a, e, i, o pamoja na u, si ndio? Lakini ambacho hakukwambia ni kwamba hizo irabu a, e, i, o, u na zile silabi, zile consonant ni herufi za Kirumi na sio herufi za Kiingereza. Kwenye Kiingereza kuna irabu 20 na hizo 20 zina matamshi tofauti tofauti. So ukiona maandishi ya Kiingereza popote pale, yale maandishi ambayo unayaona ni maandishi ambayo yameundwa kwa herufi za Kirumi na sio Kiingereza, na ndio maana unakuta sometimes o inakuwa a kwenye matamshi kama vile stomach ambayo niliposti siku moja hapa watu wakacharuka. Lakini vile vile oven kuna o lakini tunatamka a, oven sawa sawa, lakini o hiyo hiyo inaweza kuwa na matamshi ya au kama vile kwenye go na sio go, so hakuna go ni go, au open na sio open, hakuna open. So nisiingie deep sana, nitawachanganya. Ambacho nataka kusema ni kwamba kitabu changu cha matamshi kinakaribia kuzinduliwa soon. Kwenye hichi kitabu nitaelezea kwa urahisi zaidi mbinu ambazo nimezitumia kujifunza matamshi tangu nilipoanza kujifunza mpaka sasa, na hichi kitabu kitakuwa exclusively kinafundishwa kwenye klabu yetu ya BM Farm Club. Kwa hiyo ukinunua kitabu unapata tiketi ya kuingia kwenye BM Farm Club ambapo utajifunza sio tu matamshi lakini pia grammar ambayo ni advanced vocabularies, tunajifunza phrases, tunakuwa na discussion pia na debates sawa sawa. Kumbuka ni mimi mwenyewe ndo nitakuwa nakusimamia kwenye matamshi yako kuanzia mwanzo unapoanza kujifunza mpaka pale ambapo matamshi yako yanakaa vizuri na unakuwa huongei tena kitu ambacho kinafanana na Kiingereza. Gharama ya pre-order ya kitabu ni shilingi 30,000 tu, ambapo unaweza uka pre-order kupitia namba 0753544544. Sasa kuna watu wanasubiri pre-order inaisha, vitabu vishapanda bei, vishakuwa launched, anakuja na bei ya pre-order ile ile. Nakumbuka ulisema 30,000 bwana eh. So pre-order right about now, namba ni zile zile 0753544544. Let's all speak better English. Mtumba